Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. Kama kawaida huwa tunashukuru kabla na pia tukimalizia. Siku zote tunasema ni asanti, maana mmetutoa mbali, tumefika mahali tuko. Na pia kwa wale clients ambao pia wamekuwa wakitutembelea na wanashare stories zao na sisi tunasemanga ni asante. Yes, kwa leo sitataka kuongea zaidi maana niko na very wonderful client ambaye sijamjua, ambaye haujamjua. Na sijui kama atataka tumjue zaidi ama atataka tumuone tu leo peke yake, ila si mwingine wala ni Mr. Nani?
Boniface.
Karibu sana ndugu yangu.
Jina langu ni Boniface.
Jina yako ni Boniface.
Boniface.
Nilisikia tu mara moja, nilijua hiyo jina si kitambo. Nikuambie tu kifupi tu, mimi ni Director J, najua unanijua.
Nakusikianga. Though sijakufuatilia sana.
Unanisikianga. Hujanifuatilia sana.
Sijakufuatilia sana.
Maybe kuanzia leo utanifuatilia.
Nitakufuatilia nikiwa free.
Okay.
Yeah.
Sasa utaniambia wewe ni nani na kilichokuleta hapa ni nini?
Mimi ni Boniface. Na hapo nyuma kidogo nimesikia kama mnataka kunichafulia jina na mnataka kuingililia familia yangu sana.
Aje sasa?
You've been saying that Ruth amekuwa na Ajubu, Ajubu, Ajubu mimi simjui. Ila hali ningetaka sana kumjua. Yeah, Ruth, she's my wife. Na kama huyo Ajubu nilisikia, niliona clip yenu hajakuwa for 5 months. Amekuwa wapi kama ako na familia? Those 5 months nimekuwa na bibi yangu. So I don't know what is what.
Acha nikuulize, unasema ati haujamjua Ayubu na umekuwa na bibi yake.
Yeah.
Kwa message zake zenye niliona katikati ya simu ya Ruth, niliona wewe mwenyewe unaongelelea Ayubu, unamwambia ati hata watoto ni wako, hata watoto si wake. Sasa ukisema ati haumjui utakuwa unanichanganya kwa sababu haumjui ama haumtambui.
Nasema simtambui na haswa sijamuona kwa sura. Yeah, unajua the moment tunafanyanga kazi huku na kule. Naweza kuwa nafanya kazi outside Kenya and then nimeacha bibi yangu huku. Unaona? Na because ya ile kukua mimi yuko karibu naye, inaweza kuwa alichangamana na Ajubu na mimi sijui. Unaona? The moment tunaongeanga na niambianga sijui wakati tumepati kidogo alipatana na Ajubu na nikamwambia mambo ya Ajubu, so long as mimi namlipia rent, mimi nafanya everything.
Lakini ulijua kuna mwanaume mwingine.
Nilijua lakini simtambui.
Basi si bibi yako, sema ni mpango wa kando wako kwa sababu sasa utasemaje?
Si mpango wa kando. Naomba unisikize ndugu.
Tuseme tunaongea ukweli tu, reality. We are men here. Okay, mimi kwa mfano mimi niko na mke. Sasa mimi labda nimeondoka nimeenda Amerika ama nimeenda mahali fulani.
Huko umeenda kufanya kazi kaka.
Nimeenda kufanya kazi.
Yes.
Alafu nisikia kuna mwanamume mwingine. Ataendelea kuwa mke wangu kweli? Sinaondokea na ninamwambia sawa, endeleeni na nini?
Utamuondokea hiyo, utaelewa ilhali ni majaribu tu ya binadamu. Kaka.
Okay.
Yes.
Sawa, okay. Ehe.
So nimekuwa nikipiga, juzi nilipiga simu na bibi yangu hakuchukua. Yes. Na alikuwa ameniambia ametoka kidogo, sijui akaenda ushago. Unajua hatukai mahali pamoja. Yeah, yeye nimemkombolea nyumba yake the moment nilikuwa away, na nyumba yangu niliacha
Kwa hivi acha nikuulize.
ndugu zangu wanakaa pale.
Acha nikuulize.
Niulize kaka.
Unasema aje ati Ruth ni bibi yako ili hali unajua vizuri Ayubu amekuwa na yeye? Mimi hapo sijashikana kwa sababu mimi according to mimi najua Ruth ni bibi ya Ayubu.
Sio.
Na mpaka wako sijui kama wako na marriage certificate, sijui, siko sure.
Marriage certificate.
Lakini
Mimi naongelelea watoto, tuko na watoto mapacha wawili.
mapacha ni wako ama ni wa Ayubu?
Ni wangu.
Sasa
Wewe nikuulize, uliona sura ya Ajubu kwa watoto wangu kama umetangamana na wao?
mimi nikiangalia wanafanana.
Wanafanana na Ajubu?
Sijui, labda mimi naona hivyo ama ndugu yangu uliona namna gani?
Pia mimi niliona hivyo.
I think you are out of your senses, bro. Yes. So juzi jana nikapigiwa simu na matusi mingi. Ajubu akanipigia simu akanitusi.
Wewe ni director, you call yourself Director J. The moment people wanakuja hapa, unafaa kuwa teach about courtesy. Yes, I think people, watu wanafaa kuwa walisoma kitu inaitwa formal skills, the way to communicate with people. Alinipigia matusi mingi kuniambia the moment ako away ni mimi namuharibia bibi.
Anakwambia nini?
Namuharibia bibi. Yeye ako away, yeye si Mkenya. Huku alikuja kutafuta bibi ama alikuja kutafuta kazi huku? Mimi klasi yangu na yeye tunatofautiana kabisa.
Hamuingiani.
Hatuingiani kabisa. So mimi ile unafaa ufanye ni kufanya ni mimi nirudiane na bibi yangu. Si uniambie mambo ya Ajubu, sijui Ajubu ni nani. Sijui Ajubu ni nani.
Chukua simu.
Hii si ya kazi, hii si ya maana sana.
Okay. Sawa sawa. Sasa kilichokuleta hapa ni nini exactly?
Exactly, nataka alinipigia simu na matusi.
Alikupigia simu akakwambia nini?
Alinitusi akaniambia ni mimi nimekuwa na bibi yake, nimemharibia familia. Nimekuwa nikionyesha bibi yake ati pesa, I can support her while the guy is away. Na because I want to affirm that she is my wife, si mke wa Ajubu, nataka upigie Ajubu simu akuje hapa, ama mimi nimpigie mimi mwenyewe.
Sasa akuje kufanya nini?
Haku
Okay, muliongea mkafikishana wapi?
tulifikishana akiniambia mimi namuogopa. Ati siwezi kuja tu, hatuwezi patana, nataka tupatane hapa ajue mimi simuogopi na bibi ni wangu, si wake. Na mimi niko na pesa, I can do anything. Naweza hata nimhamishe saa hii nimrudishe kwa Tanzania within 3 days. Yes.
Wow. Mr. Bon. Unaweza muhamisha within 3 days.
Within 3 days. Money talks, bro.
Money talks.
Money talks. Money is everything.
And if money is everything, why don't you find yourself another family? Kwa sababu ile ni familia ya Ayubu.
No, I have children with that wife, my friend. Sitaki watoto wangu waangamie, waperish. Unaona? Na I think Ajubu akikuja analala wapi kwanza? Akikuja huku Kenya alilala wapi? Ama analala kwa bibi yangu?
We. Hapo sasa sijui. Hivi nikiuliza, kwa sababu mi naona ni kama kuna mahali wewe unaniaktia hapa, sikuelewi. Wewe na Ruth mulijuana for how long?
6 years. Around 6 years. Na tuko na watoto wa miaka 3 na nusu. Those are twins. Unaona picha? Hiyo ni picha yangu na yeye na watoto wangu. You see?
Watoto nawajua hawa, nawajua watoto nimewaona, yeye nimemuona.
Na hii sura ya huyu jamaa ni yangu.
Najua ni wewe huyu.
Haya, unaona Ajubu hapo?
Sijakataa. Lakini hii picha imaanishi kwamba umeoa mtu.
Haimaanishi, unaona iko kwa
Labda ungenionyesha marriage certificate, labda ningesema ni sawa, ni bibi yako ndo nishangae.
Siwezi kuwa nabeba marriage certificate everywhere, my friend.
So umemuoa na ndoa?
Yes, nimemuoa. My friend, nimemuoa. Wewe usitaki kujua kama nimemuoa kiaje. She is my wife. Utazaaje watoto na mtu, ulee watoto, ulipiange mtu nyumba kila wakati, every time you pay rent. You cater. Hata nilimpeleka shule. I gave her 300,000 akaenda shule kusomea mambo ya nursing.
Yeye ama sister yake?
Yeye nilimpatia pesa apee dadake aende akasomea mambo ya nursing.
Nani amesomea hiyo nursing? Ni yeye ama ni sister yake?
Ni sister yake na ni mimi nimesomesha dadake shule.
Na yeye ulimpea nini?
Nani?
Ruth, umesema ukampea, sijakuelewa hapo.
I gave her 300,000. Saa hii pesa wewe usitake kujua sana, ingawanyishwe, si dadake aende mambo ya nursing juu akibarua ni huku huku. Unaona? Hata yeye ajisupport kimaisha. Unaona? You see?
Mr. Bon, sikuelewi, lakini hebu kama ulikuwa unampigia nani, hebu mpigie nisikie kama kuna kitu umeongea. Matusi yenyewe amekutusi akikwambia nini?
Matusi umeona text nitakuonyesha hapa, lakini wacha tumpigie huyu kiparagozi huyu.
Alikutusi na message?
Alinitusi na message na simu bado.
Acha tumpigie.
Tuwekee loudspeaker tusikie.
Unaongea pole pole. Hello kaka. Ni Ajubu? Ni Ajubu? Hello? Huyu mjinga huyu. Acha nijaribu kumpigia. Naona anakata simu. Na ni mwanaume, mwanaume, mwanaume huyu.
Anakata ama ni nasikia ni wewe unasema simu yako inaongea polepole ama ni?
Hello Ajubu. Wewe ulikuwa unasema aje nataka ukuje kwa director kwa ofisi. Niko kwa director, sikuongopi kaka. Sawa? Unasubiria ukuje unifanye nini? Niko hapa kwa director saa hii. Nimesema niko kwa director. Huyu director wako unamuita Director J. Hawezi kupea maadili. Hmm? Hmm. Umenitafuta, ulichukua microscope unitafute. Wacha mdomo mingi, kuja kwa ofisi. Kuja hapa kwa ofisi yake. Kuja, kuja kama wewe ni mwanaume. You thought na kuongopa? Na unakula credit yangu bure, kuja, acha mdomo mingi. Kuwa mwanaume wewe, kuwa mwanaume. Usingililie madoa za watu.
Ebu
Sijibu message za kijinga kaka. Mbona niongee na wewe, mimi si class yako. Ndio na mimi nakuambia mimi si class yako, kuja. Ubainishe mbifu na bichi.
ebu niongee naye. Ebu niongee.
Ongea na huyu mjinga.
Ebu Ayubu.
Nakwambia
Ayubu.
sitaki ujinga kabisa, nakuja hapo sasa hivi.
Utaki ujinga, matusi ya nini?
Ah, Ayubu ngoja kidogo. Ayubu ni Director J naongea
Nikatishe na nini, katishe shughuli zangu, nakuja hapa sasa hivi kwa Director J.
ni mimi naongea, unanipata?
Ni nani huyo?
Ni director nakwambia.
Niambie.
Ah, ni nini sasa si hatukupanga tena uende ukampigie, kwani kuliendaje ndo unampigia huyu bwana? Kuliendaje tena?
Achana na huyo huyo, mimi nimemwandikia meseji nyingi sana huyo. Huyo ni mtu ambaye namtafuta, yaani hapo namtafuta, nataka kuonana naye huyo mtu ambaye anaingilia familia yangu.
Afu kabla maybe hujanini, sijui amenipa information hapa, anasema ati huyu ni mke wake, sijui alikuwa ameenda sijui safari wapi, sijui hata watoto ni wake.
Bibi wa nani huyo? Ni mpumbavu, achana na huyo. Bibi wa nani? Alikuwa ameenda safari, safari gani hizo? Yeye ambazo anasema ameenda na safari, safari nini na nini.
We badala mdomo mingi si ukuje. Ni nini mdomo?
Sasa ndo nakuja, nataka nije, alafu wewe ndo ueleze hivyo vitu mbele yangu. Nataka kuja sasa hivi.
Sitaki vita hapa, ndo maana naulizia mkuu mbalimbali kwanza.
Oya director, director,
Sitaki vita hapa. Ayubu,
nakuja hapo. Yesu amesema ameshafika hapo. Nilikuwa na kazi fulani naifanya, lakini acha nikatishe, nakuja hapo sasa hivi. Yesu anasema namuogopa, nakuja hapo.
unajua mkija hapa itabaki kuwa mavurugu tupu.
Akuje, akuje aongee.
Nakuja hapo. Yesu amefika.
Sisi ni wanaume. Tukuje, akuje tu hapa tuongee naye.
Yuko wapi?
Akitaka kichapo ni mchape bado. Ndio kuna ujinga. Unasikia ananitusi kwa simu. Huh?
Haya, sawa sawa Ayubu, mimi siongelei tena.
Sawa, sawa, acha nimalizie kitu hapa, nakuja sasa hivi.
Shit.
Sasa akija hapa ni nini mtasolve sasa?
No, kwanza ndamsikiza.
Juu sasa nyinyi,
Unajua huyu ndio alinikujia ndoa kwanza.
nani alivunja ndoa ya kwanza?
Kama nimekaa na bibi tukazaa watoto, huyu ndio amekuja kuingililia ndoa yangu. So hatua yangu ya kumchukulia wewe usitaki kujua. That is personal. That is personal.
Unajua mimi sikuelewi kwa sababu ungekuwa at least pale nikiangalia pale mimi nilikuwa nafikiri ule ndo bwana ya nani.
Bwana wa siku ngapi? Eh? Mliongea mkaongea nini? Bwana wa siku ngapi? Hmm.
Sielewi. Hii kitu yenu inakuwa confusing. Ina contradict.
Sasa wacha akuje tuongee akiwa. Wacha akuje tuongee akiwa. Maneno ya kuongea mtu kama hayuko, hiyo haifai. Wacha akuje tuongelelee hapa akiwa.
Eh.
Unaona?
Na huoni kama itakuwa mbaya?
Itakuwa mbaya aje? Itakuwa mbaya aje? Itakuwa mbaya kiasi gani? Aje? Si akuje tuongee hapa, ni wanaume sisi tuko hapa. Hapa hakuna wanawake. Akuje tuongee hapa. Anieleze mambo yake nimsikize na mimi nimueleze yangu. Tuangalie nani amechorwa. Labda huyu mwanamke anatuchora. Na akuje kwanza tujue. Lakini my affirmation is that this is my family and nobody will trespass. Hakuna mtu ataingililia familia yangu. Ndio nimekuambia I have money. Ajubu unaweza mtafuta siku 5 umkose hii Kenya. Nimrudishe kwao.
Unajua watu wana pesa wasemangi wana pesa, ndugu yangu.
Mimi niko na pesa bro.
Watu wana pesa wananyamaza tu. Sasa hakuna haja useme kama una pesa kwa sababu pia sisi tuna pesa zetu na tumenyamaza.
Wananyamaza. Unajua wewe umezoea kutangamana na hao watoto.
Eh?
Hao vijana vijana.
Si watoto, mimi sina watoto hapa. Eh?
Hao vijana vijana wanakuja hapa kina Ajubu wanataka kunyagua familia za wenyewe, those kind of people. Learn to distinguish people and you categorize people.
Na umeongea na Ruth mwenyewe?
Sijaongea naye aje. Nimeongea naye na usitaki kujua sana.
Na si ungekuja naye kama ni mke wako basi mngekuja at least ndo to prove kama ni mke wako.
Nisingekuja naye hapa. Ningekuja kwanza nikutane na huyo Ajubu. Yes. Mambo ya Ruth wacha kuulizia. Usikuwe hata wewe unaingililia familia yangu.
Siingililii mimi kwa sababu nyinyi ndio mnaniletea mshene, mimi nauliza tu.
Usiulizie sana na usitaki kujua mambo yangu sana. Those are personal issues.
Okay.
Yes.
So unajuana na wazazi wa Ruth?
Najuana na wazazi wake. Na nimekwambia usiniulize maswali mingi. Pigia huyu kijana akuje hapa. Najua na wazazi.
Si umeshampigia?
Wacha akuje.
Wacha tumsubirie basi. Ndugu yangu, kata hiyo kitu tumngojee. Kuja saa ngapi? Ama hata weka ikiwa tu wazi hivyo. Huyu jamaa tuambie mambo yake. Vile walikutana na nani? Eh? Sasa bwana pesa utatubaia soda basi tukingoja nini? Kwa sababu umesema una pesa mingi.
Wewe usinikosee heshima bro. Mambo ya kutaka kunikosea heshima.
Ah, ni jokes bwana. Kwani huu jokes bwana. Si umesema una pesa, unajua ukipata mwanaume akisema ana pesa, unajua mimi hata ni ngumu sana hata kama naenda wapi niseme na pesa.
Yangu si ya kupea kila, si ya kukuliwa na kila mtu.
Yako ni ya?
Yangu si ya kukuliwa na everybody.
Eh, lakini unachukua familia ya watu.
Though kuwa sijachukua familia ya watu. Mwanamke ako na akili zake.
Sawa? Mimi sitaingililia tena.
Na si pesa imefanya anipende.
Eh,
No, no, no. That is a true love. Because kama ingekuwa ni pesa angenizalia watoto.
true love ni watoto wako ama ni watoto wa Ayubu?
Ni watoto wangu. Wewe Ajubu unamwona mtu mweusi hivi hata kwa watoto kama hao wapi?
Ah, Ayubu si mweusi bwana, acha maneno mengi.
Si mweusi.
Acha maneno mengi bwana. Kati yako wewe na Ayubu nani mweusi?
Ni yeye.
Bwana mimi unanichekesha bwana.
Yeye, wacha madharau.
Sasa mimi sina madharau, wewe unanichekesha tu. Lakini ni sawa, acha tumsubirie. Wakati watakuja.
Kwanza yeye venye unamuona ako na afya ya kuzaa watoto mapacha.
Eh.
Ako na afya, ako na hiyo afya.
Kwani mapacha inahitaji afya gani?
Mapacha inataka afya. Kama umesoma, they need, wanataka afya, mtu ako na afya.
Eh, eh.
Yes.
Na inahitaji uende nini ngapi ndio upate mapacha?
Sasa watu wengi wanasema ni position ya bed position, mambo kama hiyo. But sio, ni venye unakula.
Wewe unakula?
The nutrition.
Wewe hichi kitambi chako kinaleta mapacha kweli?
Usinituse bro.
Bana.
Usinituse.
Tunaongea bwana, tunaongea ile reality. Kwa sababu umesema ule hana afya na mimi
Ana afya. Wewe unamuona kama ako na afya?
na kimwangalia ako sawa.
Huyu anachapwa na wanawake hapa, ako na afya.
Wewe maybe akuweke chini.
Wewe huyo bibi uone ni mkubwa kuliko wewe mwili.
Maybe anaweza kuweka chini, wewe unafikiri ati ni mtoto.
Anaweka nani chini? Mimi aniweke chini?
Eh, akiweka chini unipe pesa ngapi?
Hai. Mungoje akuje, wacha. Mungoje akuje.
Tubeti ngapi akikuweka chini?
100,000. Mungoje akuje.
100,000.
100,000.
Nampigia simu namwambia kuja na mabodyguard. Haya, sawa sawa, lakini wacha tumsubiri Tuone vile kutaenda. My people, let's wait for this guy tuone. Lakini kama naomba manze, naomba tafadhali mkae muongee kama wanaume. Sababu umesema wewe una pesa zako ama una elimu yako.
Inategemea ni venye atakuja. Akikuja kwa kiburi atanikuta.
Okay. Sina mengi ya kusema.